Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Soka la Afrika lina mambo. Soka la Afrika liache kama lilivyo. Ukitazama huku kuna tatizo, ukitazama kule kuna tatizo pia. Yaani hakuna ambako kunaonekana ni salama. Kwenye mchezo wa robo fainali uliochezwa siku ya jana uliowakutanisha mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini. Kwenye mchezo huo kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo kwa upande wa klabu ya Orlando walionekana kutopendezewa nayo. Lakini pia mwisho wa siku Simba ikaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Shomari Kapombe ambalo lilifungwa kwa mkwaju wa penati. Sasa baada ya mchezo huo kumalizika, klabu ya Orlando iliweza kulalamika, hasa pia kupitia kocha wao mkuu. Aliweza kueleza kwamba kwenye mchezo huo kuna figisu kadha wa kadha ambazo walizipata kabla ya mchezo na baada pia ya mchezo. Moja ya vitu ambavyo alizungumza kwamba kabla ya mchezo masuala ya vipimo nini, yani kwamba kulikuwa hawaelewelewi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, alikuwa anahisi kwamba kuna dawa zimepuliziwa mule, lakini baadaye akaweza pia kuzungumza kwamba upande wa mchezo ile penati haikuwa halali, kwani hata VAR ilizimwa, haikuwashwa. Japo taarifa ilitoka kwamba generator lilikuwa limewashwa, kwamba umeme usikatike, kwamba umeme ukitokea umekatika au umeme ukitokea kuna vitu vikiwa vimetokea kadha wa kadha, basi VAR iwe pale pale endapo kuna tukio limetokea. Lakini baadaye kocha Orlando akaweza kuthibitisha kwamba VAR ilizimwa na kwamba kuna figisu ambazo zilikuwa tayari zimepangwa, na moja tukio ambalo la kupangwa lilikuwa ni la mkwaju wa penati kwa upande wa klabu ya Simba. Sasa klabu ya Orlando tayari imepeleka malalamiko moja kwa moja kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF juu ya kulalamikia kuhusiana na mchezo huo kwamba kuna baadhi ya matukio wao hawayaelewi. Shirikisho la mpira wa miguu CAF limeweza kuthibitisha kwamba tayari wamepokea malalamiko kutokea ndani ya klabu ya Orlando. Haswa wao wanaeleza kwamba kuna masuala ya rushwa kwenye mchezo huo, ndicho kitu ambacho wameeleza. Lakini pia kitu kingine wameeleza kwa nini VAR haikuwa imewashwa, baadaye ilikuja kuzimwa, kwa nini matukio haya yamejitokeza kwenye mchezo ukiwa unaendelea. Na ndio maana tukio la penati kama uliweza kutazama upande wa mwamuzi hakuweza kwenda kutazama kwenye VAR kwa sababu tayari mambo yalikuwa hayapo kule. Hizi ni figisu ambazo zimekuwa zinaendelea kwenye soka la Afrika, na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuthibitisha kwamba linafuatilia kiundani mchezo huo endapo ikatokea kwamba kuna matukio kadha wa kadha ambayo yalijitokeza ambayo yalikuwa sio, au kama kulitokea na masuala ya rushwa, basi kila kwenye sekta kila mmoja wapo atalamba adhabu. Hivyo wao wanachosubiri ni kufuatilia na baadaye watarudisha ripoti baada ya malalamiko ya klabu ya Orlando. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya klabu ya Orlando kupeleka malalamiko kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF? Toa maoni yako hapo chini na mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.